Taifa, taifa, taifa. Kulijenga upya taifa, taifa Tanzania. Kwa kulitumikia taifa, taifa, taifa. Na kulijenga upya taifa, taifa Tanzania. Viva CCM, viva! Viva!
Wanatutaka unapotengeneza zile chuma za bendera lazima ziwe hizo tatu. Bendera ya kwanza huwa inaanza yenye ya taasisi yako itakuwa, si ndio? Kwa hiyo kama ni unataka kuweka bendera shina la bendera za ofisi ya Chama cha Mapinduzi, hasa ukienda makao makuu ya chama, sawa? Utakuta wameweka bendera ya kwanza inakuwa ni ya CCM, ya pili itakuwa ya taifa na ya tatu itakuwa ya nini? Tunaelewana Kiswahili? Ukizitazama kutoka mkono wako wa kulia utashangaa imeanza ya CCM, imeenda ya taifa, afu imeenda ya Afrika Mashariki. Tunaelewana kwenye matumizi ya bendera, namna ya kuzisimika. Sifa ya pili, unapoziweka bendera zako, ile milingoti lazima ifanane kimo. Lazima ifanane? Kimo. Lazima ifanane wembamba. Ule upana wake lazima ifanane. Kwa hiyo sio unaenda tu kuchukua siku ya pipe yote unayotaka, au sio siku ya pipe mnaita? Mnaita nini? Ndio ile chuma ile. Wewe umelichukua ile lingine linene la milimita 10, hii nyingine milimita 4, au sio taratibu. Jambo la tatu, hizo bomba zako pia ni lazima ziwe zina rangi inayo fanana. Inayoshauriwa ni nyeupe au nyeusi. Sawa eh? Kamba zake lazima zifanane na bendera ile ya taifa, hasa kwenye bendera ya taifa. Yaani sio unatuwekea umekuta unataka kuweka bendera ya taifa alafu unaweka kamba nyekundu. Hairuhusiwi. Haifanyaje? Hairuhusiwi. Kamba itakuwa pale ni ya blue, unaweza ukategemea tukakuta ya kijani. Bendera nyekundu inakuwepo, kamba nyekundu inakuwepo kwenye bendera ya rais. Nani anajua bendera ya rais? Na kuna bendera ya rais mnaijua? Inakuwa tu ina rangi kama ya kijani, sio blue fulani, si ndio? Alafu ina ile ngao na ndio peke yake. Ile ni kwa matumizi ya rais tu. Wakati amekuja siku ile pale na watu wengi wajua gari inapandishwa saa ngapi? Unajua bendera saa 12 inapandishwa, saa 12 inashushwa. Ila ya kwake kama hajafika utapandisha kati hayupo. Na kwa hiyo wakati anafika afisa aliyeandaliwa ndo anapandisha. Anapoondoka afisa aliyeandaliwa ndo anafanyaje?
Chumba ambacho mgeni rasmi naye anakula chakula, atakapomaliza mgeni rasmi kula, na wewe unatakiwa uwe umemaliza kula. Aidha ndio kwanza umeonja au ndio kwanza unakaa kwenye kiti, lakini akimaliza yeye kula, wote mnatakiwa muwe mmemaliza kula. Sasa hii ni sehemu ngumu. Umekaa kwenye foleni, unaingia pale. Uzuri wa mgeni rasmi awali sana, kwa sababu kinachokula ni cheo. Uwezi akawa mkuu wa mkoa alafu mkamwona amejaza sahani, amechukua nyama moja na ile nyama amalize. Lakini na wewe umeingia, umeenda kwenye chumba kile kile ambacho yeye anakula, akimega aidha hajaridhishwa na chakula akaacha, nyinyi wote mnaokuwa kwenye chumba kile mnatakiwa mwache. Tunaelewana eh? Ni protocol, tunakumbushana tu.
Sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Mjini tumedhamiria kwa pamoja kamati hii ya utekelezaji kuishi na nyinyi kwenye upendo. Sisi hatutaruhusu wewe kwa nafasi yako yoyote, iwe ndogo iwe kubwa, utugawe. Sisi tunatamani kuona mafanikio haya ambayo tuko nayo kwa pamoja, tunaishi nayo, tunalala nayo na tunaamka nayo. CCM oye! Nitatamani sana kuona wimbi kubwa la vijana tunakwenda kujiandikisha, lakini tunakwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali.
Za mitaa zitakapotangazwa. Furaha yangu ni kuona miongoni mwenu mnakuwa wenye viti wa serikali za mitaa. Zile nafasi sio za mtu. CCM oye! CCM oye! Twendeni tukajiandae. Lazima tukawe watii, lazima tukawe wasikivu, lazima tukawe na uwezo wa kuwaongoza wenzetu ambao tutakwenda kukutana nao asubuhi, mchana na jioni. Ukiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, muda mwingi unatumika kwenye chama na kwenye serikali. Na mimi furaha yangu ni kuona nyinyi vijana ambao muda wote mnashirikiana na Chama cha Mapinduzi kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi, ndio mnakwenda kuwa viongozi, kwa sababu tunatambua ukishakuwa kiongozi wewe utakisaidia Chama cha Mapinduzi, wewe utaisaidia serikali. CCM oye!
Juu ya dhana ya uzalendo. Dhana ya uzalendo. Uzalendo kwa tafsiri sahihi ni kujitoa, kujitoa, kupigania, kupambana kwa aidha iwe chama au taifa lako au jamii unayoiongoza. CCM oye! Ndugu viongozi wa Umoja wa Vijana, mimi pia nilibahatika kukaa kwenye Umoja wa Vijana kwa zaidi ya miaka 14. Wako ambao tulifanya kazi pamoja, lakini nitakuwa ni mchoyo kama nitaanza kueleza uzalendo wa taifa letu, uzalendo juu ya chama chetu kwa ngazi ya taifa, nikasahau kuenenda na kusema juu ya uzalendo wetu sisi kama viongozi kutoka kwenye kata kwa chama chetu pamoja na taifa letu au serikali yetu katika ngazi yetu ya mkoa. Ukisoma kanuni ya Umoja wa Vijana, msimamizi wa kanuni kwa ngazi ya mkoa na Beatrice upo, utanisahihisha, inaeleza Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka viongozi, na viongozi hawa watakaookwa waende wakawe msaada kwa kuongoza kwenye chama, kwa taifa na kimataifa. Kwa tafsiri sahihi, UVCCM haitengenezi viongozi waliokamilika, bali hutengeneza viongozi tarajali. CCM oye! Lakini miongoni mwa malengo ya madhumuni ya Umoja wa Vijana ni kufanya kazi kuu ya kuwa walinzi wa viongozi wa chama na mali za chama na viongozi wa serikali wanaotokana na CCM. Mimi huwa na msemo mmoja na usema na naufanya mara nyingi sana. Sisi vijana, mimi mwenyewe ni kijana pia, niliondoka mapema kwenda wazazi. Kama kanuni ingekuja mapema ningebaki kwenye vijana. Kila mmoja lazima ajitathmini. Je, anatimiza dhana ya uzalendo kwa chama? Kabla hajaja akatamani kutimiziwa mambo fulani yeye na chama. CCM oye! Si nimeeleweka vizuri eh? Kila mmoja ajitathmini ni kwa namna gani anapambana kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Ikiwa leo mwenyekiti wa vijana atatukanwa, vijana tukakaa kimya, je, tunayo dhana ya uzalendo ambayo vijana